Oya, leo kuna kazi mzee. Oya, angalia zigo hilo. Basi unaambiwa kwamba kuna huyu jamaa hapa sasa anashangaa kumuona dada wa kazi anakata mauno alafu yuko na kangamoko tu. Oya, mshikaji anashangaa, bidada anasimama na mshikaji anauliza ndo nini hivyo? Bidada akasema kwani hujui? Ngoja nikuoneshe tena. Hiyo hapo, ngoja nikuoneshe. So hilo hapo linatingishika. Mimi nataka, si unajua. Mwamba akadai kwamba unataka au unataka nini? Haya bwana, huu ni utangulizi wetu tu wa picha yetu hii hapa. Mimi hapa naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Twende tuanze kutazama mzigo huu hapa. Haya bwana. Huyu mwamba anaitwa Prince na huyu bidada wa kazi anaitwa Ibo. Sasa Ibo akana shangaa hili tango. Jamani, analirusha juu. Hili tango vipi? Mshikaji Prince anashangaa. Nini anachokishangaa huyu? Akasema sikiliza bosi, yani hiki kitu ni kama zigo lako la huko chini. Yani hili, yani tukipaka mate litateleza. Mwamba anashtuka nini? Bidada anasimama anasema ngoja nipime. Mshikaji akamwambia una akili wewe? Ibo, hebu toka huko nenda chumbani kwako tena usinizoee. Mwamba anawaka, anakuja kugusa ili tango. Oya, anakutana na bonge la tango kubwa kishenzi yani. Bidada ameenda huko anajilaumu tu. Ah, huyu mshikaji da. Mimi nilikuwa nataka alafu yeye anielewi. Bidada inaonekana ni kitambo tu hajafanya bwana. Oya, anajilaumu hapa kumkosa mshikaji. Oya, asubuhi mapema hii mzigo unatutupa. Basi mshikaji anakuja kushangaa. Wewe mbona unaosha gari? Ndio nakusaidia. Ah, si unajua nimeosha mpaka ndani huko nimesugua. Mwamba kuja kufungua ndani anakuta amelowanisha viti vyote akamwakia ile kinoma. Bidada akasema na wewe oga. Sasa kuna shida gani? Kuna shida gani mpumbavu wewe? Humo ndani hatuoshei maji. Basi upande wa pili huku mzigo unatuleta tunakutana na sura ngeni kabisa hii hapa. Huyu bidada anaitwa Obei na mshikaji huyu anaitwa Lei hapa. Sasa huyu mama kazi yake kubwa hapa mjini ni kuwasafirisha dada wa kazi na kama amefanikiwa kumpeleka hapa. Lakini huyu bidada akana lembua, anamuuliza Obei, nini unachokifanya hapo? Yaani ndio maana mabosi huwa wanakufukuza. Haya, leo huku mshikaji amekapigisha magoti. Hivi una akili wewe? Hivi kwa nini unafanya mambo ya ovyo? Na ukuta umelala chumbani kwangu. Leo amekakuta kamelala chumbani kwa bosi wake. Basi akaambia beba mizigo yako uondoke. Sasa mwamba anaenda chumbani kwake, anashangaa kuona nguo zake za ndani, nguo nyingine ziko kule. Na kauliza hizi nguo za nini? Sikiliza tajiri, yani hizo nguo nilikuwa navutia hisia. Haya bwana, kazi unaambiwa tunayo. Huku mshikaji amesha mpa kazi huyu dada wa kazi. Mshikaji amekaa zake hapa sebleni, anashangaa kumuona tena dada wa kazi amekuja amevaa kangamoko tu. Mshikaji anauliza, ndo nini hivyo? Sikiliza, mimi najua kukatika au nikupe staili hii hapa, inaitwa staili ya chali au nikupatie? Ha, basi unaambiwa kwamba bidada akafukuzwa kazi na anakuja kumsimulia mdogo wake hapa. Sasa kumbe huyu hapa ni dadake na Ibo. Sasa amekuja hapa na Ibo anamwambia, sasa wewe unafukuzwa kazi, sikiliza. Sasa hivi nataka niende tu kwa mganga kwa sababu nyota yangu itakuwa imechukuliwa. Sasa unaambiwa kwamba Obei anawahi mpaka kwa mganga. Mganga ni tapeli huyu. Sasa mganga akamwambia dawa kwanza nilikupa ulikosea masharti. Bidada Obei anashangaa, kwa hiyo na hii na yenyewe ni dawa kwenye kachungu, mbona inanukia kama poda, wewe ni mwizi. Obei akatambua kwamba huyu mganga mwizi, akamkodoa kwenzi kwanza. Hey, unanipiga mimi? Hey, unanipiga? Sikupigi tu na kumwagia hizi poda zako. Yani hizi ni poda kabisa ambazo tunapakaga. Kwa hiyo akachukua hela zote za siku hiyo akawa anaondoka zake. Kwa bahati mbaya anakutana na huyu mama ambaye ndo bosi wake, akamuuliza, hey, kumbe ni kweli wewe unaenda kwa waganga, ndio maana matajiri wengi wanalalamika. Sasa sikiliza, hii dunia inatuzunguka tu. Ah, mna mimi hizi ni pesa tu nilikuwa nimetoka kuchukua huko. Kuchukua pesa hapa umetokea kwa mganga. Anakuja kumsimulia hapa kwamba mimi aisee nimekosa kazi, kama vipi nikae hapa pasiwezi kurudi kijijini. Basi hapa Ibo anamwambia sikiliza, hapa hakuna kazi. Hakuna kazi kabisa. Sasa sikiliza. Hebu ngoja nikaongee na Ogai yuko ndani huko, kama atakubali basi utaendelea kukaa hapa hapa, sawa? Bidada basi anasema yuko huko. Hey, yuko huko. Basi anakimbia anaokota tujiwe tu. Sasa sijui anataka afanya nini. Anachukua tujiwe tu na anasema sikiliza, huyu lazima nimtege. Sasa sikiliza. Umeona hii saa 6 hii kabisa. Basi hapa Ibo anakuja kuzungumza na mshikaji hapa. Anamwambia dadangu yuko nje hapo anateseka, tafadhali naomba mpokee. Basi wakafukuzwa wote kwa mshikaji. Sasa wanakuja kwa bosi wao huyu ambaye anawatafutiaga kazi, na wakasema kwamba huyo bosi wake huyo amemfukuza kwa sababu eti nimeweka tu tududu. Ndio hivyo nilikwambia usiweke hivyo, angalia sasa. Kwa hiyo kumbe nyinyi ni wauni. Sasa sikilizeni, mimi sasa hivi siwatafutie kazi. Unaambiwa kwamba hawa wanashindwa kurudi kijijini, kabidi wamuombe msamaha. Akasema sawa, mimi nitawatafutieni. Basi unaambiwa wanamuomba msamaha na mama anawakubali.
Anamwombea msamaha huyo Ibo. Ibo amekubaliwa. Usiku wa leo akaanza kufanya mazoezi. Eti mazoezi, anafanya mazoezi ya yoga huku anatingisha mzigo. Mshikaji anashuka chini, anauliza ndo nini hivyo? Anasema hamna bwana, si unacheki. Zigo ninalo, sema tu ni wewe unikubaligi. Mshikaji akamfukuza akamwambia hebu toka hapo, zigo gani hilo? Huku nako tunakutana na bidada amempeleka hapa Obei kwa huyu mzee. Sasa mzee akasema mimi kazi ipo, hebu ngoja kwanza nikaandae mazingira. Lakini huyu mzee vipi, ana mke? Wewe mke anakuhusu nini? Wewe kimekuleta hapa kazi. Hasa mabidada ni kwamba wanajiuliza kwa nini wanapenda sana hivi vitu, ni kwamba hawajawahi kabisa kufanya, kwa hiyo wanatamani kweli kweli. Mzigo unatupa upande wa pili huko, anaimba tu hapa, obocheche acheche, oya noma sana. Ghafla mshikaji anakuja, kanga inadondoka, mshikaji anakiona kitumbua. Mshikaji anashangaa tu, akamwambia hebu vaa kanga yako. Bidada akanajiuliza, hii huyu mwamba ameona kitumbua changu alafu hakuna shughuli yoyote iliyoendelea. Sasa mimi ndakuja kumtega nini huyo kama kila kitu changu anakiona na ananiacha tu, au nina pepo wewe nina nini? Haya, mzigo unatupa upande wa pili huku. Sasa upande wa pili huku Obei yuko zake hapa anafanya zake usafi, anambenukia mzee huku, anamgusagusa kwa mazingira fulani hivi ya uchokonozi. Mzee anauliza, we ndo nini hivyo? Akasema mzee, hii ndio style mpya ya kudeki 2026. Mzee akasema, akamwambia wewe hebu toka hapa, nitokee hapa. Sasa mzee mara moja tu, hebu toka, nimekwambia ondoka, ondoka. Basi mzee akaweza kufanikisha kumfukuza. Anakuja kumsimulia mdogo wake, mdogo wangu, yani kuna kizee hicho yani akiwezi hata shughuli, nataka nikisaidie, lakini chenye kinanichukulia poa tu. Sikiliza, hata mimi mwenyewe hivi hivi bado sijafanikiwa. Sasa sikiliza, sasa hivi inabidi tuchukue mbinu nyingine. Sasa ndio mbinu hizi wamezianza. Akaja hapa kwa mzee, mzee Kipala, sikiliza sasa mimi najua utanishughulikia, yani nitakuwa nakupa taratibu, najua wewe unaweza ukafia kifuani kwangu tu, shughuli huiwezi. Mzee akauliza unazungumza nini mzee? Ina maana picha huoni bwana, kusoma hujui. Basi mzee akamfukuza akamwambia ndio unataka hivyo? Lamba anataka. Mzee anajiuliza hizi laana gani? Kameenda kujikoni kanajilaumu kishenzi. Sasa hebu mzee na yeye vipi anitaki hivi, laana gani hizi? Au mimi sina mapaja makubwa nini au kalio? Ngoja nenda kuongeza. Sasa unaambiwa kwamba leo mama ameitwa kwamba kanamsumbua mzee. Basi bi mkubwa anakuja kukaombea msamaha, ila mzee akaambia kwamba kawe makini maana nitakafukuza kazi. Oh, sikiliza, mzee ameshazungumza hapo. Mama, sasa unafikiri ningefanyaje mzee? Nilikuwa nataka nimsaidie tu, nijua na mke. Basi naambiwa kwamba huku upande wa pili mshikaji anashangaa asubuhi mapema kamekuleta tambi na maji, kaambia oga, sasa sikiliza, unaanza kunila mimi au chakula? Akasukumia huko mpumbavu wewe. Mara kakavunjika mkono hapo. Mshikaji anagundua kwamba kameumia mkono, ikabidi aanze kukatibu hapa. Akaweza kukatibu, ukafunga funga bandage na akaambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Huku nako upande wa pili kuna mtoto wa huyu jamaa ambaye sasa anaitwa David amekuja hapo, ni ametoka Marekani. Huyu ni mtoto wangu ametoka Marekani. Yo, what's up man? Oh, what's up man? What's up man? What's up man? Oh, mzee vipi? Mshikaji yuko charming nyingine kinoma. Sema mzee, kila kitu kipo good au vaa kwanza kia Amerika hicho mzee wangu. Twenzao hivi. Haya. Mzigo unatuita upande wa pili huko asubuhi mapema. Sasa mshikaji anamwambia mbona ukataza kufagia? Haitaki ufagie maana umeumia mkono. Bidada akasema hii ni kazi yangu. Maana mshikaji amebanwa na haja ya kuhala. Anauliza vipi tena? Si akadondoka akakimbia zake wani. Huko upande wa pili bidada akasema jamani, mimi nitashindwa kukapata kaka kijana. Sasa kaka kijana kaja kametoka Amerika, aka lazima nikapate tu. Sasa mara akasikia anaitwa Obei. Jamani naitwa sasa hapa ndo ngoja nikamtege vizuri vizuri na jana mimi. Sasa anakuja huku anashangaa, anasema kwamba rafiki zake wamekuja kumtembelea, aje watambulishe kwamba ana mpenzi. Baby, rafiki zangu hawa hapa. Sasa hapa kuna Julie na Ana. Julie na Ana ndo nini? Sikiliza, huyu anaitwa Julie, huyu anaitwa Ana. Alafu huyu hapa naogopa hata kumwambia. Hebu kwanza wasalimie. Akasalimia, jamani habari zenu, habari zenu. Midoli. Huyu mshikaji tunakuja kugundua kwamba mshikaji ni chenga kichwani. Mzigo unatupa upande wa pili huku. Sasa bidada anauliza, Oga, vipi mbona unalia sana? Nini ambacho kinakuliza? Unalia nini? Sasa mshikaji huyu alikuwa na demu wake, sasa amegundua kwamba demu wake ameshaolewa. Da, aisee anakuja kumpoza hapo. Kwa unalia kwa sababu ya mtungi au vipi? Hebu ngoja nijaribu kunywa. Bidada anakata. Jamani chungu, ndio maana unalia jamani. Upande wa pili huku mzee anarudi zake, anamkuta mtoto wake huko na mfanyakazi. Mfanyakazi analalamika tu, mzee hebu naomba nisaidie. Mzee sikiliza, mimi nimeshanyandua hapa, kwa hiyo sasa namtaka huyu. Mzee anasikitika tu.
Anagundua kwamba mtoto wake ni chizi. Ah, wewe hebu toka hapa. Akamfukuza. Mzee sikiliza, baby baby. Sasa ikabidi mzee amuite daktari. Daktari akasema huyu mtoto wako atakuwa ameshiriki tendo la ndoa. Huyu mtoto alikuwa milembe. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku amekuja kama ametoka Marekani. Sasa kabidi amkalishe chini hapa. Dada kanalalamika hapo. Jamaa mimi sitaki kuolewa naye, mimi simtaki. Umtaki ndio maana ulishiriki penzi. Sikiliza mtoto wangu, wewe unasemaje? Mtoto wake bado ni chizi. Mtoto wake akamwambia kwamba mimi lazima niolewe na mchumba. Ha, wewe sikiliza, uolewe uoe. Sasa sikiliza, wewe lazima ukuoe tu. Basi unaambiwa kwamba tamaa za bidada anaozeshwa chizi, yani chizi ndo anayemuoa mzee. Mzee wangu, nashukuru sana, mtoto wake ni chizi bwana, na mzee anataka mjukuu. Oya, kashughulike huko. Basi anaenda kushughulikiwa hapa na tayari ameshakuwa mke bwana. Oya, unaambiwa bidada ni vituko tu, anafanywa kama katuni vile. Akasema sasa sikiliza, hapo bado makoti kama 20 ni kuvalisha. Upande wa pili huku tunakutana na mshikaji Prince, tayari amesha megua tunda kwa bidada Ibo. Oya, Ibo bado hajaamka, naamshwa. Ibo, amka bwana, nenda kaniandalie chai bwana. Ibo anakurupuka, boss, lakini mimi sio mke wako. Mke wangu nini mpumbavu wewe, nimeonja tu leo. Na pia umenitega tega mpumbavu wewe, kaniandalie chai huko. Bidada akasema ataolewa. Sasa mama anakuja kukuuliza, mbona simuoni mfanyakazi wangu hajaja kunisalimia? Mzee akasema mtoto wako tumemfungia ndani kwa sababu ameshiriki tendo na mtoto wangu kichaa. Da, bi mkubwa anapata hizo taarifa zinamsikitisha. Pande wa pili huku bidada anasema mbona wewe sasa hivi unizingatii? Sasa hivi unanichukuliaje? Mwamba akasema ni wewe ulikujizingatia, ujiheshimu, ukanipa kwa ona kufukuza, ondoka. Basi bidada amefukuzwa hapa, anarudi kwa bi mkubwa. Naomba nisamee tu, yani bahati mbaya tu nikampa mara moja. Mimi nilishakwambia wewe bado ni BK. Kumbe wewe bidada ni BK bwana. Anamwambia wewe nikwambia wewe ni BK, usio unatoa toa ovyo, wewe inabidi nikuozeshe. Sasa upande wa pili huku bidada anataka kuchomoka kwa huyu chizi. Chizi akasema, oh, unataka uende wapi? Sikiliza, utoke humu mwanzo mwisho. Sasa upande wa pili huku mshikaji anakumbuka kwamba alivyotoka kupiga show, wakati anachukua vitu vyake hapo, mara akaona kitu kwenye shuka kama kitu damdamu, akagundua kwamba kumbe yeye ndo mara yake ya kwanza. Upande wa pili huku kwa mlinzi nyumbani kwa kina David, kuna bidada amekuja kumtega mlinzi. Mlinzi anasema, hey, vipi? Ah, mlinzi, kuna gari langu limeniharibikia hapo, twende ukanisaidie. Mlinzi akasema, wewe kwa pisi, ngoja niache nyumba wazi. Kumbe bwana ilikuwa ni mtego. Huyu bi mkubwa anakuja kumuiba mfanyakazi wake kwa sababu anaamini kwamba atakosa hela akiolewa na huyu mshikaji. Anakuja anamvuta. Sasa mshikaji anaongea na midoli, kuja kugundua kwamba wale wanatimka. Anakuja kufukuza hapa, lakini mshikaji inabidi achukuliwe kwa sababu ni kichaa. Wamefika nyumbani wamechoka ile mbaya. Sasa kana analalamika tu akasema kuanzia sasa hivi nimejifunza, yani sitotoka tena na mabosi. Mara kuna mtu anakuja, jamani, hebu kajificheni tuone ni nani. Ni Prince. Prince amekuja kumwombea msamaha, kuomba msamaha, naomba tu nisamee, naomba bidada nirudi naye. Basi bidada anakuja hapa anamwambia mimi siwezi kufanya kazi kwako. Basi upande wa pili huku sasa mshikaji mlinzi huyu anafukuzwa na yeye, kwa hiyo hana kazi tena. Leo hii hapa basi dadake na Ibo Obei anamwambia sikiliza, tayari wewe una ujauzito, kwa hiyo rudi kwa mshikaji. Kweli bwana Ibo anasikiza ushauri wa dadake na anarudi kwa mshikaji. Na hapa amesharudi kwa mshikaji na akawa anamwambia sikiliza uga, mimi sitaki uninjunje kama siku ile. Ah, mimi nijua ni mambo yako unajua, kwa hiyo ndio maana nikunjunja. Sasa sikiliza, mimi nataka unipelekee kidogo kidogo, si unajua. Oya basi mshikaji anaahidi kumuoa huyu kuanzia leo sio mfanyakazi wake tena. Sasa kwa hiyo sasa hivi mimi nimekuwa ni mama mtu, mama mjengo, mama bosi. Oya mwisho wa siku huyu dada wa kazi anafanikisha kuolewa na huyu mwamba. Oya, drop comment yako hapo chini. Umejifunza nini kupitia hii hapa filamu? Tela story wako, naitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Kama bado hujasubscribe mzigo huu hapa, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kujiunga na hii familia kubwa. Tukutane next time. Ciao.